Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo la imani siku ya leo. Imani tumezungumza katika kategori tofauti tofauti maana ya imani. Siku ya leo natamani nizungumze jambo la mwisho kuhusu imani, na msingi wetu bado ni Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Manake imani nimezungumza mara kadhaa kwamba inakupa uhakika wa mambo yasiyoonekana, na imani inakupa kutarajia kitu ambacho hakipo sasa. Kwa kitendo cha kutarajia kitu ambacho hakipo sasa, kitu ambacho haukioni, hiyo situation inaitwa imani. Sasa imani pia ni hakikisho, assurance. Kuna term mbili, kuna assurance na insurance. Assurance ni hakikisho, alafu insurance ni kama kinga tu ya jambo fulani. Ndio maana kuna insurance na assurance. Insurance au assurance, kuna kitu kinaitwa bima. Watu wanakata bima ili hata kama jambo litatokea, jambo fulani, anakuwa na jihadhari juu ya hilo jambo. Manake insurance ni kinga ya tukio lisilotarajiwa. Hiyo insurance. Assurance ni uhakika wa kitu kinachotokea. Kwa hiyo imani sio insurance. Imani ni assurance. Imani kwetu sio kinga ya kitu ambacho hatuna uhakika kwamba kitatokea. Imani kwetu ni uhakika wa kitu ambacho kitatokea. Kwa hiyo imani ni assurance kwetu. Imani sio insurance. Kwa tunapopata mzigo wa kuamini juu ya jambo fulani, hilo kwetu sio insurance, hilo kwetu ni assurance. Kwa hiyo ninapoweka imani kwa Mungu juu ya jambo fulani, sio kinga ya kusema maybe Mungu atafanya au hatafanya. Kwangu ni assurance ya kwamba Mungu atafanya. Au nikupe mfano mdogo. Kuna mtu anaweza akachukua mwamvuli akasema nabeba huu mwamvuli, pengine mvua itanyesha. Huyo mtu ni insurance. Kuna mtu mwingine anabeba mwamvuli anasema nabeba mwamvuli, mvua najua itanyesha. Huyo ni assurance. Kwa hiyo imani kwetu ni hakikisho ya ahadi ya Mungu. Kwa tunapokuwa na imani ni hakikisho thabiti na ni hakikisho halisi juu ya kitu ambacho Mungu anakifanya au amekusudia kukifanya kwa ajili ya maisha ya kwetu. Shalom.